Ya leo tuna jambo kubwa sana toka tuambie Watanzania, kwani Oppo ni moja kati ya brandi tano duniani, brandi bora tano duniani. Vile vile siku ya leo tuna furaha kubwa sana kwani tunazindua simu zetu pendwa A96 na A76. Hii ni moja ya simu yetu ambayo ni A96. Kama mnavyoiona muonekano wake, una muonekano mzuri. Ukiangalia kwanza haiachi vidole vidole, kwa hiyo imekuja na teknolojia kubwa sana. Cha kwanza haiachi vidole vidole. Vile vile ukiangalia inakuja na teknolojia ya kukuza RAM. Yaani unaweza ukajiongezea RAM. Hii inakuja na RAM 8 na GB 256. Lakini unaweza ukajiongezea RAM 5 juu. Inamaanisha unaweza ukanunua simu ya RAM 8 lakini unapata experience ya kuweza kutumia RAM 13 juu. Kwa hiyo unaweza ukaifungua ukaenda settings, unaingia settings, then unafika hapa kwenye sehemu ya about phone, utaona hapa sehemu imeandikwa RAM. Kwa hiyo unabonyeza RAM, alafu una expand mpaka mwisho. Kwa hiyo unaongeza RAM 5 juu, una restart simu. Kwa hiyo simu inakuwa tayari inafanya kazi kwa RAM 13. Vile vile hii simu inakuja na teknolojia ya anti-peeping. Inamaanisha kiboko ya wale wanaopiga chabo. Ukiwa unaitumia hii simu ikaingia notification, mara nyingi huwa ina pop up kwa hapa juu, inafunguka. Lakini kwa simu hii hapa ikisense kwamba kuna sura mbili tofauti, yani kuna sura yangu na sura ya mtu mwingine tofauti, ikiangalia kioo basi ile notification haitofunguka. Vile vile hii simu inakuja na betri ya 5000 na vile vile inakuja na watts ya 33. Ndani ya dakika 60 simu imejaa. Vile vile simu zetu zina security kubwa sana, zina Oppo ID. Ukinunua simu ya Oppo unaunganishiwa na Oppo ID, inamaanisha unaunganishiwa email na simu yako. Kwa hiyo mtu kama simu yako imepata changamoto, labda umeibiwa au imepotea, basi mtu aliyoiba hiyo simu hataweza kuiflash mpaka atumie email ya kwenye simu yako, yaani atumie password ya kwenye email yako. Vile vile katika upande wa betri kuna teknolojia kubwa sana ambayo tunasema ina detect wewe jinsi gani unachaji simu yako. Kwa mfano, mtu anarudi nyumbani usiku saa 4 ndo anaweka simu yake kwenye chaji. Hii simu inaweza kuchaji ndani ya dakika 60 imejaa. Lakini mtu anaweka simu labda saa 4 alafu anaitoa saa 12, inamaanisha ame overcharge. Lakini kwa simu hii hapa ita detect kwamba huyu mtu anaweka simu charge saa 4 anatoa saa 12. Inamaanisha itachaji faster 80%, kisha itaanza kuchaji taratibu taratibu mpaka muda anaotoa chaji yake kwenye simu. Kwa hiyo iko safe katika upande huo. Watu wasio wana hofu sana kusema dakika 60 imejaa, hii simu inaweza kupata moto. No, haiwezi ku overcharge. Vile vile katika upande wa warranty inakuja na warranty ya miaka 2 na miezi 6 ya betri. Kwa sasa hivi tuko mikoa yote Tanzania, tukianzia Morogoro, Dodoma, Mwanza, Arusha, Moshi, Geita, Shinyanga mpaka Tanga na mikoa mingine mingi. Kwa kipindi hiki ambacho tuko katika uzinduzi wa 96 na 76, kuna zawadi ambazo tunatoa kikombe cha Oppo. Hiyo ni ofa kwa watu wote ambao watanunua simu ya A76, na vile vile watu watakaonunua simu hii A96 watapata ofa ya chupa ya Oppo. Hii simu inakuja na warranty ya miaka 2 na miezi 6 ya betri. A76 inauzwa 590,000 bei elekezi ya dukani, na Oppo A96 hii hapa inauzwa kwa 790,000 bei elekezi ya dukani.
Review Oppo. Welcome Oppo Tanzania. Okay. Hope Oppo can have a good future in Tanzania. Okay. Thank you very much.